Ni Ndala Msufini. Kwa hiyo tunakuombeni Waislamu, kama tunavyofanya kila wakati, kuwatangazia na kuwaomba ushiriki katika matukio haya muhimu, ili mje mshiriki katika jambo la kheri kwa kuchangia hizo shilingi 2000, lakini pia na kwa kufika kwa ajili ya kushuhudia yale mambo yanayofanywa na Waislamu wenzenu katika kuimarisha misikiti. Huo msikiti ambao tunaokwenda siku ya Jumapili wa Kadiria, ukiangalia namna tulivyoanza harakati ulivyokuwa na sasa ulivyo, huwezi kuamini kama ndio hizo shilingi 2000 mbili zimeufanya msikiti huo uwe hivyo ulivyo hivi sasa. Na si huo tukadiria, ni mambo mengi na misikiti mingi na madrasa nyingi zimejengwa kwa mpango huu. Kwa hiyo moja ya mafundisho Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kutufundisha juu ya suala la kusoma. Ukiandaa mazingira ya kujenga madrasa watoto wakasoma, pia utakuwa umemsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutekeleza yale aliyotolea maelekezo, na utakuwa umefanya jambo kubwa na nusra kubwa katika kuuhami Uislamu, na itakuwa ni msaada wako wewe katika maisha yako ya hapa duniani, maisha yako ya kaburini, na siku ya kutana na Mola wako siku ya hisabu. Kwa hiyo tunakuombeni Jumapili tushiriki pamoja katika ibada hiyo kubwa ya kuimarisha misikiti na madrasa kwa kujiwekezea sisi wenyewe akiba yetu baada ya kuondoka kwetu. Wanadamu wengi na Waislamu wengi wametawaliwa na hofu ya maisha hapa duniani. Kila mmoja ukimwangalia harakati zake za kila siku, shughuli anazozifanya kila siku na kazi anazozifanya kila siku ni kwa malengo tu ya kujiimarisha katika dunia yake. Ukimwambia bwana, mbona siku hizi huonekani, umepotea bwana, nikikaa nitakula nini? Nikikaa watoto watasoma vipi? Nikikaa nitajenga vipi? Yaani kila utakayemuuliza majibu ya harakati zake ni maandalizi ya kuimarisha dunia yake tu. Kila ukimuuliza ni maandalizi ya kuimarisha namna atakavyoacha watoto wake tu. Lakini namna gani anavyoimarisha kaburi yake kuipamba kama alivyojenga nyumba yake ya sasa, nyumba nzuri ya fahari iliyojaa kila kitu cha aina ya fahari. Lakini unamkuta mtu huyu kajenga nyumba namna hii ya thamani kubwa, mpaka watu wakipita mtaani wanainyoshea mikono, wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema wanashukuru, wengine wenye kuumia roho wanaumia kwa ajili yako wewe unahangaikia maisha ya kujiimarisha hapa duniani. Lakini huna unalifanya kwamba ukienda kaburini utafanya nini? Kaburi yako umeiandaa vipi? Hayo mara nyingi huwa hatuwazi. Sasa ninakuombeni ndugu zanguni, Mtume anasema man bana lillahi masjidan bana Allahu baitan fil janna, mwenye kujenga msikiti kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba peponi. Sisi tunajenga nyumba za duniani, lakini za peponi huko hatuna habari nazo. Shiriki ndugu yangu Muislamu mwenzangu katika harakati hizi kwa kutoa shilingi 2000 kila wiki, zikajenge misikiti, zikajenge madrasa, asa fedha hiyo ikakusaidia huko mbele ya safari. Kwa hiyo tangazo la kwanza lilikuwa ni hilo. Tangazo la pili, tuna wagonjwa. Mzee wetu Mzee Mbozo anahitaji dua zetu. Mzee Ramadhani Nasoro kafanyiwa operation huko Mwanza, anahitaji dua zetu. Lakini pia Mzee Ngarama hapa ananipa taarifa kwamba dada yake naye ni mgonjwa sana, yupo ICU.
Na mzee Msigala.
Na Mzee Msigala naye anaumwa, na wagonjwa wengine ambao tusiwafahamu lakini wanatuhusu.
Basi wagonjwa hawa wanahitajia dua yetu katika siku ya leo tukufu ya Ijumaa, tuweze kunyanyua kwa pamoja mikono yetu kumwomba Mwenyezi Mungu awaponye wagonjwa wetu ili warudi kuwa na afya njema.